Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na tukiwa tunaendelea mbele, mwenzangu Abdushakur Aboud anatusomea habari mbalimbali ambazo zinajitokeza kwingineko ulimwenguni.
Waziri wa ulinzi wa Ufaransa Florence Parly anakamilisha ziara yake ya siku mbili nchini Niger hii leo, ikiwa ni sehemu ya mipango ya kubuni mikakati mipya ya usalama kwa ajili ya kanda ya Sahel. Ziara hii inafuatia mvutano unaoongezeka na viongozi wa kijeshi katika nchi jirani ya Mali, ikiwa ni pamoja na kufukuzwa kwa balozi wa Ufaransa mapema wiki hii. Bi Parly anakutana pia na Rais Mohamed Bazoum kujadili msaada wa Ufaransa kwa Niger katika kupambana na wanamgambo wa Kiislamu katika kanda zima ya Sahel. Hapo jana waziri wa ulinzi wa Ujerumani kwa upande wake alihoji ikiwa kuna haja ya wanajeshi wa Ulaya kuendelea kubaki katika kanda ya Sahel kufuatia mzozo wa Mali ambako nchi yake ina wanajeshi 1,000 chini ya kikosi cha amani cha Umoja Mataifa. Serikali ya Guinea Bissau imesema kwamba ni watu 11 waliouawa wakati wa jaribio la kutaka kumpindua Rais Umaro Sissoco Embalo mapema wiki hii. Inasema miongoni mwa waliofariki walikuwepo wanajeshi na raia. Uchunguzi wa kina unafanyika ili kuweza kufahamu nani aliyehusika kwenye njama hiyo. Rais Embalo, mwanajeshi wa zamani, anasema jaribio hilo lilikuwa na lengo la kuzuia juhudi zake za kupambana na ulaji rushwa na biashara haramu ya dawa za kulevya. Maduka na mabenki katika mji mkuu wa Bissau zimefunguliwa, lakini ni watu wachache kabisa wanaotembelea masoko katika mji huo. Guinea Bissau imekuwa ni kitovu cha biashara haramu ya dawa za kulevya, hasa cocaine, kati ya nchi za Amerika Kusini na Ulaya. Maafisa wa usalama wa Argentina wanachunguza vifo vya karibu watu 20 waliofariki baada ya kutumia cocaine inayodhaniwa imewekwa sumu. Watu walioathiriwa na dawa hiyo ya kulevya changanywa na aina fulani ya kemikali ya sumu na gengi la wauza dawa za kulevya ili kupunguza gharama katika vita vya biashara haramu ya dawa za kulevya zinafanywa na magengi kadhaa nchini humo. Na Rais Tayyip Erdogan wa Uturuki aliyependekeza kuwa mpatanishi katika ugomvi kati ya Russia na Ukraine yuko Kiev hii leo kwa mazungumzo na mwenyeji wake Volodymyr Zelensky juu ya namna ya kutanzua mzozo huo. Mazungumzo ya kumaliza ugomvi wa mashariki ya Ukraine kati ya Russia na Ukraine yamekuwa yakifanyika katika mji mkuu wa Belarus, Minsk, lakini Belarus imeonekana ikiimarisha uhusiano wake na kuwa karibu na Russia, na hivyo Kiev imependekeza mazungumzo yahamishwe hadi Uturuki, nchi ambayo ina uhusiano mzuri na Russia na Ukraine. Rais Erdogan anasema kwamba atafanya kila awezalo kama mjumbe wa NATO kupunguza mvutano uliopo na Russia. Russia inakanusha kwamba ina mpango wa kuvamia Ukraine, wakati wasiwasi ukiongezeka katika nchi za magharibi kutokana na Moscow kuweka zaidi ya wanajeshi wake 100,000 na vifaa vizito vizito vya kijeshi kwenye mpaka wake na Ukraine.